Nataka niwaambie Watanzania wenzangu, swala la uwekezaji wa bandari sio jambo jipya. Uwekezaji una faida. Kazi hii ya kuleta mawe kutoka Mchuchuma isingefanywa na bandari. Na leo hawa wamepata eneo hili, kadri wanapokaa hapo wanalipa kodi. Hata hivyo, hapo walipoweka ardhi hiyo sio ya kwao, bado ni ya bandari. Kwa kukaa pale wanalipia kwa kukaa kwenye hiyo ardhi. Nataka niwaambie, hata uwekezaji wa hiyo inayozungumza DP World hiyo, kwanza mkataba wenyewe wa wao kuja kufanya kazi yenyewe bado. Lakini watu huku wanasema kama vile tikiti tayari, bado. Na mimi nilisema ili mradi mna mashaka na maeneo, sisi tunayazingatia hayo maeneo mliokuwa na mashaka nayo. Maeneo ambayo mnaonyesha kwamba mna mashaka nayo, mnasema mkataba huu ni wa kudumu, bado. Na kama hivyo, kwenye mkataba huo tutaweka muda ambao tutakuwa tunamfanyia tathmini huyo ili aendelee au la. Kwa sababu hata huyo aliondoka mwaka jana mwezi wa 11, naye tulimpa muda wa vipindi vipindi mpaka akafikia miaka 22, na tukagundua kuwa muda wake umeisha, tutafute na mwingine. Kwa hiyo uwekezaji pale sio mgeni, sio kitu kipya, kulishakuwa na kampuni. Hata hivyo, kampuni ile ilipoweka mkataba wa kwanza ulikuwa na vipengele vyenye mapungufu, vikaboreshwa mwaka 2017 na tukamuongeza miaka 5, ndio iliyofika mwaka juzi. Sasa mkataba huo wa kazi hiyo, ili mradi mmesema tuzingatie maslahi ya taifa, nataka niwahakikishie tutahakikisha mkataba huo unazingatia maslahi ya taifa hili. Serikali yenu ni sikivu. Mmekuwa na hofu kwamba huyo anayekuja ardhi ataichukua itakuwa ya kwake. Hapana, hakuna mwekezaji aliyepewa ardhi, kwa sababu pia hata sheria za uwekezaji, mwekezaji apewe ardhi, bali anapata kibali cha kukaa juu ya ardhi, na akikaa hapo analipa kodi, na huyu akikaa pale atalipa kodi. Hofu nyingine mkasema muda amepewa miaka 100, mwingine anasema miaka yote tu. Hapana, haijatamkwa popote, ila akija tutakubaliana miaka ya kukaa na kufanya tathmini. Kama ni miaka mitano mitano, tutaweka mkataba miaka 5 tumwangalie. Kama ni miaka 10, tutaweka mkataba miaka 10, kadiri tunavyoona kwamba ukaaji huo utakuwa na maslahi ya Watanzania. Nataka niwaambie watu wana hofu na ajira. Yuko mtu akasema mtawafukuza wafanyakazi wote. Hapana. Yule kwenye vipengele kama makampuni mengine tunawapa masharti, kama mtaleta watu ni wale tu wenye majukumu ambayo Tanzania hakuna Mtanzania mwenye taaluma hiyo, na wala sio jambo la kwanza. Hata kwenye viwanda tunatekeleza, na ndio kwa sababu kile kiwanda ukienda unakuta Watanzania zaidi ya 90%. Wachache sana wanakuwa ni yeye na watu wake wachache. Huwa hatuwezi kumnyima moja kwa moja, lazima umpe aweke watu wanaowaamini. Makampuni mengine ya mtu binafsi angependa mke wake au mkurugenzi, huwezi kumnyang'anya nafasi hiyo. Ataka pia aone mhasibu huko ndo kwenye roho yake. Kwa hiyo sisi tutazingatia hilo swala la ajira, na tulishawaambia hata watumishi wa hapa. Waziri amekuja hapa amewaambia wafanyakazi wa bandari hakuna atakayepoteza ajira yake. Hofu nyingine, mtu mmoja juzi nilikuwa namsikia anasema, wamesema serikali yetu haitapata hata senti 5. Kwa hiyo wanakuja kukaa tu hapa wanaondoka, hatupati hata senti 5. Kwani jamani, sisi tunakuwa hatuwezi kuzingatia maslahi ya Watanzania kweli? Mtu tumlete hapa akae bila kulipa hata senti 5? Kweli? Haiwezekani. Lazima alipe kodi, ile kodi ndio hizo. Watanzania wenzangu, tuamini kwamba jambo hili linapokwenda, hata wakati huo mkataba huo wa yule bwana kumweka pale utaleta maslahi Ya taifa na serikali itazingatia maslahi ya Watanzania. Tatizo ni kwamba watu wanasema bandari yote, si kweli. Si tunalenga pale pa kushusha na kupakia. Leo hii kuna msongamano wa meli kule, nyingi zinashindwa kuingia pale kwa sababu mitambo tunayo ni midogodogo kwa kushusha na kupakia, haishushi kwa haraka. Na ndio kwa sababu ukienda kule bandarini upande ule kule unakuta meli mpaka 10, 12, na zikikaa pale zinalipa gharama, wanaumia na wafanyabiashara. Wafanyabiashara wengi sasa wanatukimbia. Nataka niwaambie, tunajenga reli kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Reli ile ni ya mizigo. Tabora mpaka Mwanza, reli ya mizigo. Haya, wenye mizigo wanatukimbia. Hiyo reli ya nini? Ile reli tumejengea nini? Tutabaki na reli liko hapo, halina kazi, meli haziji. Hapo akija wanapata hasara, meli inakaa siku 5, 6, wakati wenzetu siku 1, siku 2. Tunashindana uendeshaji wa bandari na bandari za jirani kaskazini na kusini huku. Lazima tujipange, tutafute njia ya haraka ya kuwarudishia imani hawa wananchi wetu. Hiyo kampuni inayotamkwa hiyo DP World amejenga bandari kavu Rwanda, amejenga bandari kavu Kongo. Sisi tumeona huyu ni wa kimkakati, tukimpa hapa akiwekeza kwa masharti tunayotaka sisi, akikubaliana na sisi, mizigo ya Rwanda na Kongo aliyowekeza kule ataipitisha humu kuja bandari hii. Vitu vingine tukivitamka hivi, basi angalau muone muunganiko huo. Tukimwacha huyu atapeleka huko anakotaka. Kwanza atakasirika, atasema huku si wameninyima, atapeleka kwingine. Sisi tumemtega yule bwana ili akileta akikuza mizigo yake ailete bandari ya Dar es Salaam, ambako na yeye anafanya kazi ya kushusha na kupakia. Na yule bwana ana bandari zaidi ya 168 duniani. Kwa hiyo anatuambia ana meli zaidi ya 400. Sisi tuna uhakika meli zake zitakuja hapa. Hata kilio cha Mtwara, sisi tutamwambia alipeleka nyingine Mtwara jamani. Ingawa hafiki huku, tunaanza Dar es Salaam kwanza tumwangalie, lakini akileta kama meli ni 400, sisi tutamwambia jamani, nyingine hizi peleka Tanga, nyingine Mtwara, ili zije zishushe mizigo huku. Kuna vitu tumevitega vizuri tu, wala hakuna mahali ambako tunalenga kudhuru Watanzania. Naomba mtuamini, naomba tumwamini sana rais wetu kwa hili. Ana nia njema ya kiuchumi tu, katika kufungua milango tu. Maeneo haya matano ambayo mna wasiwasi nayo tunayafanyia kazi huko. Hatua hiyo itakapofika, haya yote yatazingatiwa na mtayaona. Kwa hiyo kilichokubalika na wabunge ule sio mkataba wa DP, bali ule ni makubaliano ya nchi na nchi ili kuruhusu hawa kuzungumza. Msiwe na mashaka kabisa, serikali yenu iko makini na itaendelea kuzingatia maslahi ya taifa hili wakati wote tunapofanya shughuli zetu. Malengo ya rais wetu mazuri, na malengo ya rais wetu ni kuongeza fursa za uchumi, malengo ya rais wetu kupanua ajira, malengo ya rais wetu ni kuhakikisha kwamba shughuli zinakwenda na private sector au sekta binafsi na zenyewe zishiriki katika kutuletea uchumi wa taifa hili.